Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
88.5 Clouds FM Dar es Salaam.
Mimi jina langu naitwa Patrick John Masele na katika tamthilia Sultani naigiza kama Sultani Suleiman Khan almaarufu Mtukufu.
Nimeona nikushirikishe. We ni waziri mkuu wangu, kamanda wangu mkuu, rafiki yangu, kaka yangu. Kwa hiyo ni lazima uwe wa kwanza kujua.
Kuna changamoto nyingi. Kwanza, wakati mwingine unaweza ukakuta unatakiwa uzungumze anachozungumza Sultani, lakini kwa sababu asili yake ni lugha ya Kituruki. Sasa katika Kiswahili unaweza ukakuta ama neno ni refu kuliko lile kwa maana ya tafsiri ama vipi. Kwa hiyo unabidi ucheze nayo pale kwamba walau ma lips ziendane na maneno ya Kiswahili bila kubadilisha maana.
Utatafutiwa kasri jipya la kuishi. Kuanzia sasa utakuwa unaishi huko, ila ni mpaka ndoa iwe imefungwa. Namaanisha ndoa yako.
Kitu kingine, kama unajua Sultani huwa na maneno ya mahaba.
Kipenzi changu, mboni ya jicho langu, sababu ya kuishi kwangu.
Sasa wakati mwingine inatakiwa pamoja na ile tafsiri ambayo inatengenezwa, unaweza pia ukaweka namna fulani ile mradi tu tamthilia ipate ladha zaidi.
Kipenzi changu, mboni ya jicho langu, sababu ya kuishi kwangu.
Vitu vingine ambavyo nimefanya hapa Azam, tumefanya pia tamthilia ya Beinteha. Beinteha nimefanya kama Osman Saab, babake na Zain pamoja na yule kijana mwingine alioa wake wawili. Pia nilikuwa nafanya nani ndogo ndogo, nafasi ndogo ndogo ambazo zilikuwa zinatokea, mfano mwanasheria, askari na vitu vingine kama hivyo. Pia huwa nafanya filamu za kila wiki ambazo zinaruka hapa Azam 2. Na katika filamu unaweza ukafanya husika tatu nne, inategemea na jinsi filamu ambavyo inakuwa. Tunafanya filamu za Kihindi, pia tunafanya filamu za Kizungu. Vitu vingine ambavyo mimi nafanya, mimi ni msanii, naigiza, naandika miswada, naandika matangazo.
88.5 Clouds FM Dar es Salaam.
Na pia natia sauti.
DJ Bura, DJ Feti.
Na pia nimewahi kufanya pia mchezo mmoja ulikuwa maarufu sana wa redio unaitwa wa Hapa Hapa. Na pia kuna makala nyingi ambazo nimetia sauti, na bila kusahau mchezo ambao ulikuwa watoto, ni filamu fupi ya watoto ilikuwa inaitwa Kirikuu. Kwa nilitia sauti kama babu wa Kirikuu au mzee wa Mlimani. Pia nafanya kama voice over, nafanya kazi kama voice over wa Clouds FM. Kwa hiyo zile sauti zote za Clouds FM, kutambulisha vipindi, kutambulisha frequency huwa nazifanya mimi, na kutambulisha ma DJ watangazaji huwa nazifanya mimi pale Clouds. Na mbali na hayo pia nafanya ni voice over wa kampuni moja ya simu. Ama kwa urojo unajua mtu wa Kigoma. Kwa hiyo kuna zile za Kigoma za kwambia sasa sikiliza bwana, hapa lazima tutengeneze vitu mpaka mtukufu watu kasiri wote wafurahi, inabidi upige vitu vya uhakika.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo tu.